Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Mwanadada anaenda kwa jina la Esma Platnumz ameonekana kuibariki couple ya Eneji pamoja na Diamond Platnumz, ambapo inaelezwa kwamba kutokana na Diamond yupo kule nchini Nigeria akiwa na Ommy Dimpoz pamoja na Jux katika sherehe ya Jux au unaweza kusema ndoa ya Jux pamoja na Priscilla. Tunaona Diamond alitoka Tanzania na kuelekea nchini Nigeria na akakutana na watu wengi sana akiwemo mwanadada huyu anaenda kwa jina la Diana Eneji. Sasa Esma akaandika kwamba ana kisauti kizuri, akimtaja mwanadada Eneji, akaandika wabongo msituangushe na huyu aje da. Maana yake ni kwamba hapa hajamtaja Diamond Platnumz, lakini yeye ni dada wa Diamond Platnumz na tunajua kabisa kwamba kwa ukubwa wa Diamond Platnumz akioa mwanamke huyu basi italeta furaha kwa mashabiki wa Diamond Platnumz, ambapo inaonekana kabisa kwamba dada wa Diamond Esma Platnumz ameweza kumrecognize kwamba huyu mwanadada Diana anafaa kuwa na Diamond. Unajua Diamond ni msanii mkubwa, kinachomtambulisha Nigeria na kwingineko duniani ni mziki. Sasa ukiachilia mbali na hivyo, yeye kumsupport Jux katika ile harusi na ile harusi ikasemekana kwamba ndio harusi kubwa kuliko zote kule nchini Nigeria, ikaifunika hadi ile ya Davido. Maana yake ni kwamba Diamond kitu hiki kimeweza kumpa ubiza kidogo na kufikiria ni kitu gani ambacho anataka kukifanya ili kuweza kuteka mioyo ya Nigeria. Unajua Nigeria na sisi Tanzania tumekuwa na uhusiano wa muda mrefu sana katika sanaa. Nikukumbushe tu kipindi kile cha Ramsey Nouah pamoja na Stephen Charles Kanumba, lakini pia tunaona kuna wasanii wa kike baadhi, lakini wasanii wakubwa maarufu washafanya kazi na sisi, akiwemo pia na Van Vicker kufanya kazi na Jua Kali. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba tuna uhusiano mzuri sana Nigeria pamoja na Tanzania. Kwa hiyo pia hata kwenye mziki tuna bato kubwa sana Afrika, ambapo tunaona wenyewe kidogo wametuzidi, lakini pia tumeona kwa upande wetu Tanzania tunatoa kimasomaso na Diamond Platnumz. Kwa hiyo katika swala pia la ndoa tunaona Jux amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo anayesubiriwa sasa hivi ni Diamond Platnumz, inabidi afanye kwa ukubwa zaidi ya Jux. Yaani unajua Diamond hili jambo anataka kulifanyia kwa ukubwa zaidi ya rafiki yake Jux. Kwa hiyo tunaona dada yake amesema kwamba wabongo msituangushe, inabidi huyu naye aweze kufika Bongo. Una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.